Mfanyibiashara mmoja inatoa wito kwa serikali kusaidia ama kuisaidia kumtafuta jamaa yao aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana kwenye barabara ya Muhoho mtaani South C jijini Nairobi siku ya Jumatano saa 4 asubuhi.
Familia hiyo imesema watu saba walifika nje ya lango la nyumba yake wakitumia gari aina ya Probox na kumshurutisha Roba Abduba kuingia ndani ya gari hilo na kutoweka naye.
Kwa familia hii, utekaji nyara wa jamaa yao ni kama sinema.
Kufika hapa, naona gari inasimama hapo, gari kubwa. Nilijaribu kuangalia number plate lakini sikupata number plate. Sasa kuangalia hivi wakasukumia mzee kwa gari by force. Sasa mzee alijaribu kutoka kwa gari lakini walishika vibaya sana. Na hawa jamaa walikuwa na mapisto. Na walikuwa wameweka kila mahali hapa nyuma. Wasimama hapo kama around walichukua 2 minutes. Wakafunga mzee haraka haraka wakatoroka wakaenda.
Abduba Roba anadaiwa kutekwa nyara jana na watu wasiojulikana ambao walifika kwenye lango la kuingilia makazi yake.
Watu ni wageni South C. Hawajui kama hiyo barabara inaishia KPA. Walienda mbio wakafika KPA, wakapata barabara imeisha. Land Cruiser ikageuka na mimi nikaingia kichochoro nikaenda Mombasa Road shughuli yangu.
Walioshuhudia wanasema wanaume saba waliokuwa kwenye gari hilo walimshurutisha Roba kuingia kwenye gari hilo.
These cases, when you document in the office, when they're lucky to be returned, they don't want to talk to us anymore. So we don't know what happened when they were taken and taken to wherever. They don't want to talk to us anymore. They also don't want to speak to you, the media.
Familia hiyo sasa inatoa wito kwa maafisa wa upelelezi kutafuta aliko jamaa yao.
Yeye sio criminal, yeye sio mwizi wala sio mlevi, ana shughuli na watu, anafanya tu biashara yake ya contractor ya hoteli.
Imesemekana Roba alikuwa akijiandaa kuhudhuria hafla ya mazishi ya jamaa yake siku hiyo. Irene Mchuma Udim,